Okay, ni mara nyingine tena katika YouTube channel yako pendwa itwayo kwa jina la Phone Swift. Leo tutakuletea kitu muhimu kuhusiana na simu yako. Kitu ambacho tunachotaka kukielezea leo ni kuhusu Google Photos katika simu yako. Watu wengi wafahamu ni kwa nini Photos inafanya kazi, ni vipi inafanya kazi katika simu yako. Okay. Na kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video zetu, basi usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Cha kufanya unatakiwa kuingia moja kwa moja mpaka Google Photo ya simu yako kama hivi ambavyo unavyoona, utaiclick hiyo, then ikiwa kama simu yako bado hujaiupdate, kwanza cha kufanya kabla kuendelea mbele, utatakiwa kuiupdate. Utaiupdate kupitia Google Play Store, then utaiupdate namna hiyo, itaji download namna hiyo. Hichi ni kifaa muhimu ama ni sehemu nzuri ya kuhifadhi picha zako ama kuhifadhi vitu vyako vya muhimu. Okay, kama hivyo ambavyo unavyoona, tutasubiri kidogo mpaka ambapo itakapojaa. Tutasubiri hiyo kama hivyo ambavyo unavyoona. Okay, itaji install kama hivyo, nasubiri kidogo kama ambavyo unavyoona, tutasubiri, tutangojea kidogo kwa ajili ya kuji install. Okay, kisha afika hatua ya kui open. Kuna wengi wao huwa wanaharakia tu ku open kama hivyo, itakudai kama hivyo, ila si vizuri uki open namna hiyo, utatakiwa kurudi kwanza, uta back button all, then utaitafuta sasa hiyo Google Photo yako, then utaingia, utaletewa namna hiyo, then utabonyeza hapo turn on, itakuletea mfumo kama huu hapo, then uta next chini, uta next, uta done namna hiyo, then utatafuta mfano kama hiyo video, mfano utaikliki. Huu ni mfano kwa hii video, then utarudi. Ikiwa kama simu yako imepotea ama imepata tatizo, imepata ikhlafu yoyote ile, ukiwa kama huioni na kuna video zako ambazo unazozipenda ama unazozitaka, kwa lazima upitie njia hii, na ni njia rahisi sana na ni nyepesi. Cha kufanya unatakiwa kuihold simu yako, then utatafuta neno lililoandikwa backup, hilo hapo, then utaliclick hilo, utaletewa mfumo kama wewe, utajiandika upload, utashusha pazia, utaona kama hivyo ambavyo inavyoingia. Utasubiria hivyo, ikiwa inaingia kama hivyo, tayari imeshaweza kuingia. Ukiondoka mfumo kama ule pale, ninaonyesha kwamba ni wazi tayari imeshaingia. Unaweza kubadilisha simu ama kutafuta simu nyingine ikiwa kama hiyo ya mwanzo imeshaibiwa. Mfano tuende kwenye video hiyo hapo nyingine, inaonyesha mfano hii, utaihold then utatafuta neno ambalo linaandikwa backup tena, utali upload, kisha utashusha pazia lako, utaona kama hivyo ambavyo unavyoona, then itaingia kwa mfumo kama huo hapo, na inategemea wewe mwenyewe unataka kitu gani. Mfano kama hapo tunaingia kwenye picha hiyo hapo, utaihold namna hiyo, then utatafuta neno lako lilo hapo, then utali upload na itakuja mfumo kama huu hapo. Nadhani tutakuwa tumefahamiana. Sasa tuende kwenye mfano wa pili, tuikliki mfano picha hiyo hapo, utatafuta neno ambalo linaandikwa backup, utakuwa hulikuti backup yako haipo, basi ujue kwamba hii tayari umeshai upload, na hii utakaposema kwamba umebadilisha simu unaweza ukakutana nayo hii, kwa sababu ndo tayari umeshai nini, hamna backup. Vitu vyote hivyo unapojaribu kutafuta simu nyingine ukaingiza email yako unaweza kuvipata na vikarudi. Hii ndiyo app nzuri ya kutumia na uzuri wake ndiyo kama hivyo ambavyo nilivyofahamisha.
Ina uwezo mkubwa na ina uwezo wa kuchukua video ama foto nyingi kwa miaka ama kwa muda mfupi. Na asante sana kwa kuwa nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Vile vile usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment.